Bana, mambo vipi? I go by the name Bubo the Bar present in town. Be unique, be official. That's it, like nobody's business. Bana, it's another day, it's another time. Na leo tumepata nafasi ya kufanya exclusive interview kwenye kipindi chetu pendwa kabisa cha Btrending kutoka pa Buborank TV. Na leo tumepata nafasi ya kufanya exclusive interview na msanii wa Bongo Fleva, msanii ambaye amekuja na anafanya vizuri sana. Kuna ngoma yake moja ambayo inaitwa Tit for Tat, inafanya vizuri sana, ambayo amemshirikisha remix yake Billnass. Kitu ambacho natakiwa kukifanya saa hii ni wewe kuendelea kustick around kuanzia saa hii tunapoanza mpaka pale tutakapoweka nukta yetu ya mwisho. Bana, Rilvin, mambo vipi?
Kama kawa bro, kama kawa.
Harakati zinasemaje ndugu yangu?
Fresh kabisa, fresh, tupo tunapambana na Mungu anasaidia.
Naona umepoa nini, naona harakati zinaenda kama kawaida, mziki sasa hivi umekubali mzee wangu.
Yeah, mzee, yeah, ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Yeah.
Okay. Kuna mwingine anaweza kawa anakuona sasa hivi akawa fahamu kwamba huyu Rilvin ni nani? Rilvin amekujaje kwenye game? Nataka kwanza tumpe intro kidogo ya ngoma yako ambayo imefanya vizuri sana, mtazamaji anayekutazama kupitia Buborank TV.
Mimi naitwa Rilvin na ni msanii wa Bongo Fleva na nimeanza mziki muda kidogo, though nilikuwa sijapata ile airtime nzuri ya kutoa mziki kwamba ya kusikika, ya opportunity nilikuwa sijapata. Lakini kipindi ambacho naanza mziki nilikuwa kabisa na aim fulani kwamba nafanya mziki, lengo siku fulani nifike level fulani. Kwa hiyo nikawa naachia kazi zangu lakini hazikufanya vizuri sana. Kwa hiyo nikawa sasa nafikiria nipinduke vipi, nifanye vipi mziki. Na producer wangu anaitwa Solo akaniambia nifanye mziki wa mapiano, yani mziki fulani ambao ni wa South Africa nini. Basi ndo nikafikiria nikaona ni opportunity nzuri sana ya kufanya. Kwa hiyo mi sio mgumu sana, yani sio mzito sana kufanya ngoma, unajua kuandika. Yeah, kwa hiyo nikafanya mapiano hiyo type. Na sikuwa na lengo labda kwamba nafanya mziki huu ili nifike sehemu fulani. Mimi nilifanya kwa sababu pia ya suggestions. Meneja wangu anaitwa Baiza, kama unavyoona ni duka lake hili. Yeah, kwa hiyo pia alikuwa na suggest pia sana nifanye amapiano. Yeah, na meneja wangu mwingine anaitwa Gresham, na wao pia walikamia, napenda kukaa sana na familia yangu, wakanishauri kwamba nikifanya amapiano itakuwa ina make sense sana kwa sababu soko lipo huko. Kwa hiyo basi nikafanya. Yeah, na nikaitoa, mapokezi yakawa makubwa, ndo mpaka leo Tit for Tat na inasikika, ni nyimbo tuseme ya Tanzania. Yeah.
Before tujaiongelea Tit for Tat, manake Tit for Tat ndio iliyotuleta hapa kuizungumzia hiyo ngoma. Inafanya vizuri sana. Kwanza hongera sana kwa ngoma nzuri.
Asante sana, asante
Yes. Sasa nataka tuanze kwanza kwenye jina lako. Unajua jina lako bwana linaitwa Rilvin. Nataka nifahamu kitu kimoja. Rilvin limekujaje hili jina mpaka ukaamua kuchukua hilo kama brand name yako?
sana. Rilvin ni jina ambalo nimelitengeneza mwenyewe tuseme. Yani unajua kuna watu wengine wanaweza kusema labda Rilvin ni jina amepewa na mtu fulani nini. Ni mimi mwenyewe tu nilikaa chini nikaona, zamani nilikuwa najiita Vin tu. Kwa ni mimi mwenyewe nikaona kwamba bado kuna kitu fulani ambacho kina miss, nataka jina fulani hivi la kitofauti. Kwa hiyo nikakaa kuna siku nikafikiria, nikapata idea ya kwamba nijiite Rilvin. Na idea ilikuja kwenye mwezi wangu uliozaliwa. Mimi nimezaliwa mwezi wa 4 ambao ni April. Kwa hiyo zamani kishule shule nilikuwa najiita Aprilvin. Yeah. Kwa sasa ile Aprilvin watu wakaona kama ile refu sana nini. Hata pia napendaga ushauri. Kwa hiyo natafutaga ushauri kwamba hili jina liko vipi, unaonaje nikijiita hivi hivi na hivi. Wengine wanasema kali, wengine wanasema tafuta jina fulani ambalo ni catchable, mtu anaweza akalitamka. Kwa hiyo kufikiria fikiria nikaamua kutoa ile app, nikaiacha hiyo real, ndo nikajiita Rilvin.
Okay. Kwani wewe jina lako kabisa halisi unaitwa nani? Jina ambalo ulipewa na wazazi wako?
Jina naitwa Kelvin, Kelvin John.
Ndio maana unajiita Vin.
Vin imetoka kwenye Kelvin.
Sawa, sasa kuna mwingine anaweza akajiuliza kitu kimoja, maanake hapo umetupa short story wakati unatupa introduction yako kwamba Vin ameshafanya muziki before hajatoa Tit for Tat. Nataka nifahamu muziki wewe ulianza lini kufanya muziki, na wakati unafanya muziki ulianzia ukiwa wapi? Ni mwenyeji wa hapa hapa Dar es Salaam au ulikuwa umetokea mkoani?
Mziki nimeanza kipindi niko shule, na mimi ni mwenyeji wa hapa hapa Dar, nimezaliwa hapa. Na Nilianza mziki kwa mziki wa tofauti kidogo. Mimi nilikuwa naimbaga gospel zamani. Lakini nilikuwa naandika kabisa gospel. Lakini nilikuwa still bado napenda miziki hii ya Bongo Flava, R&B hivyo. Kwa hiyo nilianza tangu shule na nikawa napenda sana kuandika andika nini. Kwa hiyo nikipata muda, nikimaliza kusoma naandika hivyo, nikipata muda naandika nini. Nikakomaa sasa tuseme kiuandishi 2014 ndo nilikomaa na uandishi. Kwa hiyo nikawa nachora sana, naandika sana. Kwa hiyo tuseme mpaka leo yani nimekuwa mzoefu wa kuandika, na mimi napenda sana kuandika. Napenda kuwa na idea tofauti. Ndio maana muda mwingi mimi hata producer wangu Solo akinipigia, bwana nina kitu fulani, huwaga niko sharp sana kwenda. Kwa sababu mimi napenda tu yani kuwa na mazingira ile ya mziki, kwa sababu najifunza vitu vingi pia. Nataka pia nijifunze vitu vingine vingine vya production pia. Kwa hiyo
Okay mzee, sasa umeniambia kwamba umefanya mziki kutokea hapo ulipoanza kufanya mpaka sasa hii. Nataka nifahamu kitu kimoja. Kabla hujatoka huko kwenye gospel na kuandika kwenye gospel ulipokuwa unaandika na mpaka sasa hivi unafanya hizi ya mapiano na miziki mingine ya Bongo Flava, ni msanii gani ambaye amekuvutia sana kuingia kwenye game ya mziki?
mi kiuzuri nasikizaga wasanii wengi sana. Na msanii ambaye tuseme alikuwa ananivutia mpaka bado ananivutia ni Chris Brown. Kwa sababu mimi hapa uandishi wangu nilianzia kuandika na kwa Kiingereza sana. Kwa hiyo nilikuwa nafuatilia muziki ya R&B sana ya na wale ma legend Billy Sykes nilikuwa nafuatilia nini. Yeah. Kwa hiyo tuseme mimi hapa nilikuwa nimebase sana upande wa huko. Yaani tuseme nikisikiza muziki ya hivi, Chris kaimba hivi, basi na mwenyewe nataka ni switch hivyo. Lakini nikakutana na rafiki yangu anaitwa Julius, lakini anajiita Julio, ambaye nilisoma naye sekondari, akanishauri kwa sababu mwenyewe pia anapenda muziki nini. Akanishauri, naona unaimba, unajitahidi, lakini unaonaje ukaanza kuswitch ukaandika sasa hiyo nani kwa Kiswahili nini nini, Yaani usiandike sana Kiingereza nini, ili upate hata fan base ya huku, kwa sababu siku unaweza ukatoka muziki wako ukawa unasikika tu, lakini at least upate fan base nyumbani kwanza. Na mimi nikaona kitu cha muhimu sana. Kwa hapo nikaanza pia kujifua na mimi kwenye Kiswahili nini nini nini, mpaka nikasahau hadi Kiingereza. Kwa mpaka leo naweza nikasema nimefocus sana na Swahili, yani nchi yangu kabisa, kwanza tuipeleke kwanza nani lugha yetu, unajua ya kwa hivyo.
Kwa wasanii ambao wamekuvutia kwa Tanzania, nimesikia umemtaja tu Dully Sykes, Brother Man. Na hakuna msanii yoyote mwingine ambaye ulikuwa unamtazama baada ya kuanza kujifunza Kiswahili kama unavyosema?
Wasanii ambao nawatazama ni wengi, ni wengi, Alikiba, Diamond, ya yani watu ambao nawatizama unajua wapo. Kuna Chidi Benz pia, ya wasanii wengine.
Okay, tukiingia sasa kwenye upande wa management yako, najua kazi unaoifanya ni kubwa sana, huwezi ukaifanya wewe kama wewe. Lazima uwe na management au kama ni support ya watu. Nataka nifahamu unafanya kazi na management gani? Umemtaja Beiza, lakini najua lazima utakuwa una team. Yes.
Mi nafanya kazi na ndugu zangu tuseme, kwa sababu Baiza ni kakaangu, na kama hapa tulivyokaa hili ndo duka lake. Hakuanzia hapa, alianzia mbali kidogo, anatokea, sisi sote tumetokea maisha duni, sio maisha kwamba ni letu, yani ni kuhaso mpaka kufika hapa. Kwa yeye ndo tuseme ananisimamia kazi zangu, na unavyoona ana duka ile hapa na ana duka la kike, ni biashara yake, lakini anajiita Baiza Bei Poa, na yupo pia Instagram huko anapost. Ya, na ndugu yangu mwingine ambaye nilikutana naye tu kwenye hizi hustle za muziki, lakini zamani sana. Yeye sasa ni kama meneja wangu wa pili, anaitwa Gresham. Yaani huyo tuseme naye pia ana mchango mkubwa kwenye muziki wangu, na tunafanya hivyo kama familia. Kuna ndugu yangu mwingine anaitwa Malkano. Yeah, tupo kama watano hivi tuseme kwenye nani. Kwa hiyo tuseme ikitokea issue kwamba mimi natakiwa kurekodi, wao wanakaa as team, wana organize, na rekodi, issue ya interviews, issue za shooting, Yaani kila kitu kinachohusiana na msanii mimi nipo na ndugu zangu.
Mchango wao kwenye kazi zako ni direct kabisa, ni kitu gani kama videos na kurekodi kama hivyo kwenye audio na kila kitu?
Ni direct kabisa. Kwa sababu unajua kiuzuri watu ambao nafanya nao kazi wanaamini kwenye kipaji changu. Wanajua kabisa hapa huyu anafanya mziki na mziki anauweza. Na labda tu niwaambie Watanzania kwamba mimi sifanyi mziki kwa kubahatisha. Yaani nina kazi nyingi. By the way, nilikuwa na discuss nao, tukashauriana kwamba tuachie nyimbo nyingine mwezi huu. Kwa bado tunaifikiria, bado hatujaweka kwenye conclusion, lakini tupo tupo sehemu nzuri ya kumaliza kudiscuss. Kwa ya asilimia fulani kama 80 hivi. Kwa tutafikia, afu nitapost kwenye account yangu, mashabiki zangu wataona. Kwa ya I think tunaweza tukaachia issue nyingine kwa sababu request nani, maombi yamekuwa mengi, watu wamekuwa wanataka kazi nyingine. Kwa bwana Rilvin tumeshaona Tit for Tat, tunataka issue nyingine tena nini. Na mimi niondolee shaka kabisa, siwe na hofu mashabiki zangu. Ya, wanisupport tu, yani soon tu vitu vizuri vingi sana vinakuja. Yeah.
Okay. Tit for Tat ni ngoma ambayo inafanya vizuri sasa hivi kwenye hadi naona hadi kuna baadhi ya chat kubwa kubwa ipo sasa hivi kwa hapa Bongo. Ipo inafanya vizuri sana. Nataka nifahamu kitu kimoja kabla haujafanya hiyo remix ya hiyo ngoma. Nataka nijue idea nzima ilianzia wapi mpaka unakuja kutoa ngoma kama ya Tit for Tat.
Tit for Tat na historia fulani hivi. Tuseme haipo complicate sana. Ni historia fulani nzuri. Tit for Tat ilianzia hapa dukani unapoona na nyumbani. Idea ilikuja hapa kwamba nifanye idea ya mapiano. Nilikuwa nimekaa na chat na producer wangu. Akaniambia nimekutumia beat, umeshapata idea. Kwa idea ilikuja hapa dukani. Ya, kwa sababu mimi napenda sana kuchill kwa my brother hapa. Pata ushauri tofauti. Ni unajua yeye sio msanii lakini ana sikio la muziki, anajua muziki. Kwa nikikaa naye hivi ananishauri bwana, kama alichonishauri producer ndo Baiza pia yeye mwenyewe anakuja ananishauri, lakini alichokushauri producer kiwekee pin, yani kikazie, maana ni kitu kikubwa. Kwa hiyo yeah, mimi nilipatia hapa idea na nikaanza kuandika kidogo, sikumaliza, nikaenda nyumbani. Sasa nyumbani ndo idea ya Tit for Tat ndo ilikuja, tuseme ndo yeah, ila idea ya mapiano, mchoro mzima wa nyimbo, hata kipindi ambacho naandika nyimbo, nianza kuandika hapa dukani. Kuna vitu nilikuwa, yani kuna vitu kama umefuatilia nyimbo yangu original, kuna sehemu naimba nimeachwa tena, nimeachwa tena. Ile sehemu nilikuwa nairudia sana. Unajua? Nilikuwa nairudia sana. Yani naimba huku, hapa nitarukaruka, nitarudia tena, nitarudia tena. Sasa Baiza akasema, ambao ni meneja wangu sasa, akasema, sasa ndugu yangu wewe umeachwa tena mapiano, kila sehemu umeachwa tena, umeachwa. Tafuta kitu chengine cha kumfanya mtu acheze. Ya, kwa mimi nilikuwa naona maana mimi before kuandika nyimbo, afu hususan sio muziki wetu. Mimi Bongo Flava ndo niko vizuri sana. Ila amapiano sikuwahi kuanza kufanya. Kwanza ni muziki ambao nilikuwa sijawahi kuwaza kufanya. Kwa hiyo ikanibidi pia nifanye research. Muziki wanaifanyaje, amapiano zinakuaje. Ya, kwa hiyo mimi sasa nikapata, kwa hiyo naona nikifanya hivyo ndo itakuwa sawa. Mimi msanii naona hivyo. Lakini vipi yule ambaye hasa ndo kama ni kama meneja yako, ni kama shabiki anakusikiliza. Kwa hiyo yeye akawa anaona hivyo, akaniambia change, tafuta kitu chingine cha kumfanya mtu aisikilize nyimbo au aitafute, isiwe tu nimeachwa tena, nimeachwa tena, maana nilikuwa nairudia sana.
Kwani ina ukweli wowote ngoma kutokana na maisha yako ya kuachwa na nini na vitu kama hivyo?
Nyimbo haina ukweli.
Kwa sababu umesema kwamba umerudia sana hicho kipande.
Nyimbo haina ukweli. Kusema kweli mimi napendaga kuandika mziki kutokana na jamii. Yaani mimi naangalia watu wapo kwenye situation gani ndo naandika mziki. Kwa hiyo nikiona kipindi hichi, unajua kipindi hichi ni kipindi fulani ambacho kama unazijua memes hizi, memes. Kwa zile unakuta Mtu anaposti, yani watu wanaumia, watu wameachwa, watu wanalizwa. Kwa nikaona basi hii tunaweza tukapinduka nayo. Alafu mimi nikishaona vitu kama hivyo nakuwa chap sana. Kwa nikafanya, nikamaliza, nikaondoka nayo, lakini ile niliondoka nayo kama kinyonge hivi. Kwamba bro kaniambia tena nibadilishe. Maana mimi napendaga nikishaandika muziki, wasanii ndo tuko hivyo kusema kweli. Yaani tukishaandika muziki tunapendaga tuambiwe oh hii kali. Yaani tukishaambiwa ile badilisha, sasa tunarudi nyuma tena, tunakuwa tunaanza kama upya. Yaani akili zetu zinakuwa da hapa naanza A tena kufikiria. Kwa lakini nikachukua ushauri wake, nikakaa nyumbani, nikawaza, nikasema alichoongea ni kweli. Unajua mimi ni mtu fulani ambao unaweza ukanipa ushauri, nikausikiliza tu hapo hapo, alafu baadaye ndo nikaenda kufikiria. Kwa siwezi nika hapo hapo nikakwambia tu sawa. Naweza nikakwambia sawa kwa kukuridhisha labda. Lakini baadaye nikaenda nikakaa nikasema alichoongea Baiza ni kweli, ni kweli, kwa sababu ukiangalia sasa hivi miziki mingi ya kwetu wasanii inapigwa clubs. Clubs kwa na maklabu haya watu wanapenda wakienda kule wapate kitu feeling yoyote, isiwe tu nimeacha tena, nimeacha tena. Kwa sababu mtu anakuwa hapati ile vibe. Kwa nikakaa zangu nyumbani usiku ule ule, yani nimetoka nyumbani, kwa mfano kama leo nimetoka dukani nikaenda nyumbani, nikakaa nikakesha nayo, nikasema alichoongea meneja yangu ni swala kubwa sana na itanipeleka mbali mimi kama msanii. Kwa hiyo nikawa nawaza nifanye sasa, nipinduke sasa kwa style gani nyingine. Ndo nikapata kwanza, nikawa naimba ngoma draw. Nilikuwa siimbi tit for tat, ngoma draw, kwamba ukinichukia na kuchukia ni ngoma draw. Yaani bila bila. Sasa lakini sisi wasanii tunakuwa tukiandika nyimbo sawa, tunaweza tukaandika tushamaliza, lakini moyoni au kuna hisia fulani inakuja kwamba bado kuna vitu bado, yani kuna havijakaa sawa, inabidi uchange nini. Kwa hiyo nikakaa nayo, nikakaa nayo, nikakaa nayo, nikapata idea ya tit for tat. Na tit for tat ilikuja tu kichwani, yani kwamba tit for tat. Kuna neno ambalo nikawa nishawahi kuwa nalisikia, sema nilikuwa sijui pia maana yake, afu huwezi amini. Nilikuwa sijui, ila nilikuwa nalisikia tu. Na tit for tat ilitokea kwa huyo ukinichukia ninakuchukia. Yani nilivyoanza kuandika hilo neno ukinichukia ninakuchukia, ikaja tu kama flow tit for tat. Nikakaa nikasema, hili neno kama lina stick, sema sijui maana yake. Kwa nikarudi tena, nakumbuka nilirudi tena kesho yake, nikarudi tena dukani. Nikamuuliza Baiza bana, meneja yangu, nikamuuliza hivi nini maana tit for tat? Akaniambia, akanielezea tit for tat bwana ni ile mtu unachomtendea ndo anakutendea hicho hicho. Ukimfanyia mema atakufanyia mema, ukifanyia mabaya, jua sometimes mtu sio kila mtu eti mtu kakukosea basi wewe umsamehe tu. Anakukosea sana, anakukosea sana, anakukosea sana. Kwa hiyo inabidi kama umkumbushe kwamba bwana sisi sote ni binadamu. Kwa hiyo sio kwamba unavyoweza kunikosea na mimi siwezi nikakukosea au nikakuvunjia heshima. Ni vile tu mimi na respect. Kwa hiyo ni idea fulani ambayo inaweza ni nzuri ikafika kwenye jamii. Akanishauri, akaniambia idea kali sana, malizia. Kwa hiyo nikamalizia mimi, sio swala la kumalizia, nikamalizia tu chapo hapa hapa dukani. Idea ikakaa poa, nikamsikilizisha, akasema ya hiyo ndo idea.
Sasa mimi nataka nifahamu kitu kimoja. Original version ya ngoma ya Tit for Tat, nataka nijue ilifika katika level gani katika mapokeo kwenye jamii kabla ya kutoa hii remix na Billnass.
Tit for Tat niliitoa kwanza, nikaanza kusubmit kwa marafiki zangu wanisupport. Lakini kuna rafiki yangu fulani hivi alimtumia girlfriend wake, yeah, mwanangu fulani, akamtumia girlfriend wake, girlfriend wake akaipenda sana, afu akaipenda ile sehemu tu ukinichukia ninakuchukia tit for tat. Yeah, sasa yeye ana account TikTok, kuna application fulani inaitwa TikTok. Yeah, kwa alifanya hivyo akapost TikTok. Yaani hivyo alivyofanya basi tuseme ndo safari ya Tit for Tat ilipoanzia. Kwa hiyo sasa alivyopost huyo mdada, basi unajua wadada wanakesha sana kwenye ile application nini, Snapchat nini, wanapenda hivyo vitu. Kwa alivyoingia wakamuona, afu mdada ana fan base kidogo, ana followers wengi kule TikTok. Yeah. Nikamwambia, akaniambia bwana girlfriend wangu amepost TikTok, vipi ni sawa? Nikamwambia ni sawa, ni jambo zuri kwa sababu mwenyewe nataka pia nyimbo yangu ifike mbali. Yeah, kwa hivyo watu ndo wakawa sasa wanaichukua kile kisauti, wanafanya wao nini, wanachukua sauti na wao wanapost TikTok, wanapost Insta. Kwa mpaka ikaenda hivyo, ikaanza kupigwa sasa kwenye maredio na vitu kama hivyo.
Okay. Sasa nataka tuzungumzie remix. Idea ya remix nzima ilipoanzia. Billnass aligundua wapi ngoma mpaka ikafika point akakucheki wewe na kufanya ngoma naye?
Billnass yeye mwenyewe, Billnass kwanza ni nasema ni msanii ambaye ni kwanza ni msanii ambaye nilikuwa namfuatilia kusema kweli, sio muongo. Na yeye ni mtu fulani ambaye anakesha sana kwenye mitandao. Aliniambia tu tunaongea sasa hivi. Anakesha sana kwenye mitandao na anasikiliza muziki wowote.
Yeah.
Sio underground, sio msanii mkubwa. Yeye yani yeye anazunguka kuangalia how business inaendelea nini na muziki.
Idea. Yeah.
Kwa kukutana na Tit for Tat, na aliniambia alikutana nao huko kwa TikTok.
TikTok. Yeah.
Aliona videos nyingi. Aka yani sasa ikawa akiwa anaingia TikTok anaiona, akiingia Insta anaiona, akiingia YouTube anaona, watu wanapost.
Anaiona, anakutana nayo kila siku.
Akasema huu muziki inabidi niusikize full sasa, yani wote.
Yeah, wote, yeah.
Aliupenda sana na akanitafuta mwenyewe, akaniambia bwana, inakuaje fresh, muziki umefanya mwenyewe, umeandika? Nikamwambia ya bro, akaniambia basi muziki mzuri sana nimeupenda, umefanya kitu cha tofauti.
Yeah.
Ya, ni mapiano nyingi zimefanywa unajua hapa Tanzania, lakini kusema kweli ukitaja top 5 za mapiano huwezi ukakosa Tit for Tat.
Yes.
Kwa akaniambia ni muziki fulani mzuri, idea tofauti. Nahisi mimi naweza nikafanya kitu. Kwa pale ndo mawasiliano yalipoanza, akaniachia namba yake, nilimcheki tukawasiliana hivyo.
Wewe ulijisikiaje Billnass anakucheki bana kwenye simu afa anakuambia bana nataka tufanye remix na hujawahi kufanya collab na msanii mkubwa, si ndio?
Sijawahi. By the way, nilijisikia vizuri mimi kama mimi unajua mimi nawafuatilia wasanii wote.
Yeah.
Mimi ni shabiki wa wasanii wote. Ndio maana mimi hapa muziki naweza nikafanya muziki wowote. Watu wasishangae, naweza nikabinuka tena taarabu mtaani. Kwa hiyo yani naweza nikafanya chochote kile.
Mdundiko, ndio.
Kwa hiyo yani tuseme muziki naupenda. Yeah.
Hata singeli.
Mimi chochote kile. Yaani mashabiki wakiniambia bwana Vini, sisi tunataka muziki fulani kesho tu.
Yeah.
Haichukui muda. Kwa hiyo tuseme Billnass ndio msanii ambaye wa kwanza kunitafuta, ni msanii mkubwa.
Yeah.
Na pia nilikuwa namfuatilia, nisiwe muongo. Yeah. Kwa hiyo nilijisikia vizuri sana sana.
Nataka nifahamu support yake imekuwa katika kiasi gani kwenye remix, kuanzia kwenye audio production hadi video production.
Billnass siku ambayo tunaongea aliniambia, Vini, mimi muziki wako nimeupenda. Sasa mimi nataka nikupe, yaani uone jinsi gani mimi hapa nataka, sitaki chochote kutoka kwako zaidi ya kusupport. Nataka uone ukifika far. Maana anapenda kutumia voice notes sana.
Yeah.
Kwa hiyo ananitumia voice notes. Nataka nione ukifika far, nataka nione muziki wako unapanda levels. Kwa kila kitu kinachohusiana na remix, yani mimi ndo nitahusika. Kila kitu. By the way, mimi nilikuwa nishaanza kuplan na management yangu kwamba tunafanyaje sasa, tunamlipaje Billnass. Lakini Billnass akanisurprise, akaniambia bwana mdogo wangu mimi nataka tu yani I'll pay everything nini.
Nafanya kila kitu. Yeah.
Kwa nikamwambia shukrani sana. Nikawa tena sasa ni surprise nyingine kwa namshukuru sana kwa hilo Billnass.
Surprise, yes. Okay, sasa so far ngoma yako ya remix ya Tit for Tat imekupa nafasi kubwa sana, imekufungulia milango mingi sana. Nataka nifahamu imekufungulia milango gani kwenye game ya Bongo Fleva?
Tit for Tat tuseme imekuja kama nyimbo ya baraka, unajua. Na milango ambayo imefunguka ni mingi, ukiangalia pia na remix ilivyokuja kupanda juu, basi imekuwa zaidi. Watu walikuwa wananifuatilia lakini sio kwa ukubwa huo. Tit for Tat nilivyoitoa pia watu wakazidi ya, na tuseme kwa kweli Tit for Tat imeenda vizuri sana. Ma DJs pia walikuwa wanaiplay sana. DJs walikuwa wanaiplay. Yani nikikwambia Tit for Tat ime hit kwa sababu ya maclub pia. Ni kweli, kwa sababu napokea videos nyingi sana. Mtu anaiplay nyimbo anakuwa anaifeel, yani anaipenda. Yani aplay tu kwa sababu labda katumiwa, bwana oya msikilize msanii fulani hivi nimekutumia nyimbo. Anaitafuta mwenyewe, unakuta anaiplay, anaipenda, anaisikiliza, anaplay tena kesho hivyo hivyo. Kwa ilianza vizuri, ikaenda vizuri zaidi, ndo nikapata pia hiyo ya remix nikafanya, ikawa inaenda, zikawa zinaenda zote sa remix na original nini, watu wanafuatilia, watu wananifuatilia. Tuseme imenipa faida nyingi na imenipa connections pia, imenipa opportunities. Oh yeah.
Okay, sasa hivi wewe ni msanii mpya kwenye game ya Bongo Fleva. Tunajua game ya Bongo Fleva ina mambo mengi sana na wasanii wengi wanapitia mambo mengi. Nataka nifahamu kwa upande wako, wewe umejipangaje sasa kuingia kwenye game ya Bongo Fleva?
Mi kwenye game ya Bongo Fleva nilishajipanga kwa sababu before sijatoa nyimbo, yani before hata nyimbo, before sijatoa nyimbo ya kwanza kabisa, kwa sababu nyimbo yangu ya kwanza inaitwa OK. Hata ukiingia kwenye YouTube channel yangu unaikuta. Kwa hiyo before sijatoa nyimbo mimi nilikuwa nishajipanga. Sema sasa nilikuwa bado najitafuta, tunasema bado najitafuta kwamba nipate mashabiki wangu wanaopenda muziki fulani. Unajua ukishapata tu aina ya muziki ambao watu wanapenda na mashabiki ukiwapata, issue ndogo kwa msanii inakuwa slope sana. Kwa niseme tu watu wangu ambao wananisikiliza, wananifuatilia, waendelee kunifuatilia kwa sababu surprises ni nyingi sana sana sana.
Bana, subiria nani taarabu na singeli kutoka kwa Vin hapa, ametuahidi yeye mwenyewe. Bana Vin, tumepiga story nyingi sana na ni story ambazo nahisi kabisa washabiki zako watakuwa wameenjoy sana. Sasa ninataka kwa kumalizia kabisa, kama kuna chochote ambacho unaweza kushare nao itakuwa poa sana.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, unajua kwa sababu yeye ndo ana plan, yeye ndo father, unajua. Kwa hiyo napenda pia kuwashukuru na media BuborankTV, na mnanisupport sana, na pia napenda kushukuru media zingine zote ambazo zinanisupport, ma DJs, mashabiki na watu wangu wa karibu, familia. Ya tunafanya vitu vikubwa sana na vitu vingi vinakuja. Watu wasiache kunifuatilia. Napatikana kwenye Instagram, napatikana, nipo Twitter pia unaweza ukanitafuta. Natumia rilvin 1. Unaandika tu rilvin 1, niko pale. Watu wanifollow, watu waangalie updates, manake anytime soon naweza nikaachia muziki. Kwa watu wanisupport, na tuko sehemu salama, tuko tuna discuss na management yangu. Kwa ya watu wanisupport na nawapenda sana sana.
Bana Vin, asante sana kwa time yako. Umetisha. Bana, tulikuwa tunapiga story na Lil Vin, msanii mpya kabisa kutoka kwenye game ya Bongo Fleva. Bongo Fleva inaendelea kuzalisha wasanii wengi wazuri kabisa kama kina Vin. Anafanya kazi nzuri sana. Amekuambia mitandao yake ya kijamii, amekuahidi kazi zake. Pita kwenye mitandao yake ya kijamii utakuwa umetisha sana. Behind the camera ni my brother Direct JP kutoka Creative Pixel Production. Unaweza kuwacheck kupitia Instagram account yao, wanapatikana kama creativepixel.cp. This is BuborankTV. Unaweza kutucheki pia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunapatikana kama BuborankTV. Usisahau pia kusubscribe our YouTube channel. Tunapatikana kama BuborankTV. I go by the name Bubo the Bar Presenter in town. Stick around until next time. Ciao.